Uzazi wa mpango ni la kufanyia kazi, na kama kuna utafiti ndani yako unataka kufanyika ufanyike. Maana tumeona kabisa hapa kidogo imeonekana kabisa kwamba hizi njia mmesema za kisasa modern, kama mlivyoona nyinyi kwamba ni changamoto. Wenzetu bado wanaziona kwamba kwa sababu gani, kwa nini? Ina maana kwamba elimu lazima itolewe ya kutosha. Hii pia haiondoi kuwa ni ajenda endelevu, iwe ni ajenda endelevu katika vikao vyetu vya kiserikali vya wakati wote. Watendaji wa kata chukueni hiyo, na maafisa tarafa na sina ibeba kwamba kila vikao vyetu hii ni ajenda endelevu, tuione, tuione, tuione. Iwe unajua unaelezea kabisa, jamani uzazi wa mpango, jamani iko hivi na hivi na hivi, ili tuweze kupata hii kitu. Na kama sivyo hivyo, je, kuna njia za kiasili ambazo zinatumika ni zipi? Basi mtuambie ili ibakie kwamba uzazi wa mpango unazingatiwa, lakini sio kwa njia hizi, kwa njia hizi, ili tuepuke hivyo radio humu ndani. Maana nimesema utafiti pia uweze kuwepo. Uweze kuwepo. Sasa nikiangalia vifo vya watoto hapa kidogo vimepungua kabisa. Pungua kabisa. Tupige mkono Mheshimiwa Rais, tupige makofi kabisa. Sababu gani? Vifaa, wodi za mama na mtoto zimejengwa na zinaanza kufanya kazi. Unaona kabisa matokeo yake ndio kumepungua kabisa. Tunaelekea kuisha kabisa kwa vifo vya mama na mtoto ambavyo vilikuwa havieleweki. Vinapungua. Jana mimi nimefundishwa kitu kinaitwa, wanasema PSM, PCM, PSM, ile ya aliyefia tumboni muda mrefu na yule amekufa alifika hospitali lakini tumboni, alafu na mtoto alikufa baada ya kuweza mama kujifungua. Vimepungua, vimepungua kabisa.